Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, ninakukaribisha katika kipindi chetu leo, ikiwa tunaendelea na mada yetu ya mwaka wa liturujia, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na mfululizo wetu wa mwaka wa liturujia. Hiyo ndio mada yetu ambapo leo tunaenda katika sehemu ya tatu, tukiendelea kugusa mwaka wa liturujia na tukikumbushana tu kidogo, katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea siku ya Dominika ambayo tunaita Jumapili, na tukatoa sababu za kutosha kwa nini sisi Wakatoliki tunaiadhimisha Dominika kwa namna ya pekee, kwamba ilianzia katika ufufuko na hata Roho Mtakatifu alitolewa siku hiyo ya Dominika, na hata Yesu aliwapatia ile mamlaka, pokeni Roho Mtakatifu, ilikuwa ni ile siku ya 8, siku ya kwanza ya juma, ambayo ndio siku ya Jumapili tulivyozoea kuita. Sasa leo tuone asili na maendeleo ya kihistoria ya huu mwaka wa liturujia katika vipindi tofauti na katika hizi siku tofauti. Tuanze tuna hiyo Dominika yenyewe ambayo tumezoea kuita Jumapili. Mwanzo wa Ukristo kulikuwa na adhimisho moja kuu ambalo ni fumbo la Pasaka, na maadhimisho mengine madogo au mafumbo madogo madogo yalikuwa hayaadhimishwi. Kwa hiyo mwanzo wa kanisa, ufufuko ulikuwa ndiyo kiini cha ibada, ilikuwa ndio kiini cha mafundisho, ilikuwa ndio kiini cha adhimisho lolote lile. Na siku hii ya Dominika iliitwa siku ya Bwana. Kwa hiyo tangu mwanzo ilikuwa hivyo. Na Dominika huanzia na ufufuko wa Kristu kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 28 aya ya kwanza, Marko sura ya 16 aya 9 na Luka 24 aya ya kwanza na Yohane sura ya 20 aya ya kwanza. Swali ni kwamba ni jinsi gani sasa hii siku ya Jumapili tulivyozoea kuita, ambayo sisi wa Katoliki tunaita Dominika, ilikuwa na kukua na kuwa siku muhimu sana ya liturujia ya Kikristo, ilikuwa kuwaje? Mtakatifu Paulo katika nyaraka zake sehemu mbalimbali anaiongelea hii siku ya kwanza ya juma, siku kama siku ya kuumega mkate, kama siku ya Bwana, kama siku ya kukusanya sadaka kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo Mtakatifu Paulo anahitaja kabisa toka kwenye maandiko matakatifu tunamsikia huyu. Vile vile Mtakatifu Yohane katika kitabu cha Ufunuo anahitaja vile vile hii siku ya Dominika ambayo tumezoea kuita Jumapili kama siku ya Bwana. Kwa hiyo nasi Wakatoliki tuna sababu za kuitosha za kuita siku ya Bwana. Neno Jumapili linatuchanganya, lakini tuite ni siku ya Bwana, Dominika. Na kanisa sasa linatufundisha nini juu ya hii siku ya Bwana, hii siku ya Dominika? Tukienda katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, katika hati ile tunayoita Sacrosanctum Concilium au Constitutio ya kiliturujia, tunapata mafundisho yafuatayo. Tunajifunza kwamba Kwa mapokeo ya tangu zamani ya mitume, kila baada ya siku 8 tunaadhimisha ufufuko wa Bwana. Maana yake wiki inapita, siku ya 8 tunaadhimisha ufufuko wa Bwana. Na kwa sababu hii nzuri, kanisa Mtaguso unasema kwa sababu hii nzuri basi inaitwa kwa jina la siku ya Bwana au Dominika. Hizi siku, sababu hii nzuri ya kuadhimisha ufufuko inaitwa Dominika. Na kwa maana au ndio maana hawa waaminifu wa Kristo wanapaswa kukusanyika hii siku ya Dominika kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu pamoja na kumega mkate au kuishiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo basi siku hii ya Dominika inapewa umuhimu mkubwa sana, na kanisa linazuia maadhimisho mengine yasichukue nafasi ya siku ya Dominika, isipokuwa kama ni maadhimisho ya umuhimu mkubwa sana, ndio maana yanaweza kuchukua nafasi ya Dominika. Tunayapata haya katika ule mtaguso wa pili wa Vatikano, Sacrosanctum Concilium namba 106. Vile vile katika nyaraka na mababa wale wa mwanzo tunasikia katika kitabu kinachoitwa Didache, ni waraka maarufu sana wa karne za mwanzo. Vile vile unahitaja siku hii ya Dominika kama siku ya Bwana, siku ya kusanyiko, siku ambapo Ekaristi inaadhimishwa. Tunasoma katika Didache sura ya 14 aya ya kwanza. Vile vile makanisa ya Kiyunani yanaiita hii siku ya kwanza ya juma kama siku ya Bwana, na inaitwa kwa jina hilo la Kiyunani Kyriake Hemera, maana yake siku ya Bwana. Kyriake ni mfalme, Kyrios ni mfalme, Hemera ni siku. Kwa hiyo ni siku ya Bwana, siku maalum sana. Na katika jumuiya za Kilatini au kanisa la Kilatini limezoea kuita siku hii Dies Domini. Dies ni siku na Domini ni Bwana, Dominus, lakini katika tunaita genitive of, siku ya Bwana. Kwa hiyo ni siku ya Bwana ni hii Dominika. Na jinsi siku zilivyoenda, hii dies, neno dies likatoweka, ikabaki kile kivumishi Dies Domini, the day of the Lord, ikabaki ile the Lord ambayo ikaitwa Dominika. Kwa hiyo wenzetu wale wenye zinazo nchi ambazo zimepitiwa na Kilatini inaitwa Dominika. Na nchi zile za tunaziita Anglo ambazo zinahusisha nchi zinazotumia lugha ya Kiingereza na matawi yake, na nchi za Kijerumani na matawi yake yote, wao hawakutumia neno Dominika au siku ya Bwana, bali walibakisha neno ambalo lilikuwa linatumika tangu zamani kwenye linaloadhimisha siku zile za kipagani, ambapo neno Sunday, Sunday maana yake siku ya jua, ambao wao walikuwa na mudu Mungu jua. Kwa hiyo ikabakia inaitwa Sunday. Kwa hiyo Waingereza wanaita Sunday, na nchi zile za Kijerumani zinaita Sonntag. Zon ni jua, tag ni siku, kwa hiyo Sonntag. Kwa hiyo mpaka leo Waingereza wanasema Sunday, Wajerumani wanasema Sonntag. Kwa hiyo inamaanisha siku ya jua. Na baadaye sasa teolojia yetu ilivyoendelea kukua, na siku hii ambayo waliita siku ya jua ikaitwa ni siku ya jua la haki. Kristu ni jua la haki kama tunavyosoma katika Malaki sura ya 4 aya ya kwanza. Kwa hiyo ni jua la haki. Kristu ndiye mwanga, ndiye jua la haki. Kwa hiyo ni siku ya jua, lakini ni jua la mwanga, jua la haki, sio jua la kipagani. Na baadhi ya mababa wa kanisa vile vile wanahitaja siku hii, tukianza na Mtakatifu Yusto, au tumezoea kumuita kwa Kiingereza Justin, yeye anaita hii siku ya jua kama kusanyiko lililotukuka, kusanyiko la jua la haki. Na Eusebius, mwanahistoria maarufu, anaita siku hii kama Sabato iliyobarikiwa, siku ya Bwana, kama tokeo la kutokuwa na imani kwa Wayahudi. Kwa hiyo maana yake ile Sabato ya Wayahudi ikahamishiwa ikawa siku ya kwanza ya juma, badala ya kuwa siku ya saba ikahamishiwa kuwa siku ya kwanza kwa sababu ya ukosefu wa imani kwa Wayahudi. Kwa hiyo ni Sabato, siku ya saba. Kama tunavyofahamu, siku za juma kwa wenzetu wa Latini zinahesabiwa hata kwa Wayahudi zinahesabiwa kwa namba. Kwa hiyo kuna ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kwa hiyo saba ni Sabato. Na Waswahili baadaye tukaja tukasema Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo hizo namba. Lakini kwa sababu ya mwingiliano na lugha nyingine, hasa lugha za Kiarabu, tukaja hapo katikati, badala ya kusema Jumaa sita na Jumaa saba tukasema Alhamisi, Ijumaa. Lakini mosi ni ile ile moja. Sasa kwa nini ile Jumamosi ambayo ingetakiwa iwe saba wakaanza moja katika Kiswahili? Hiyo ni habari ya historia, inahitaji siku zake nyingine za kuweza kuielezea. Lakini basi tutambue tu kwamba hii Dominika ndio siku ya Bwana, siku ya ufufuko. Baada ya kuona hii Dominika kwa kirefu, na matumaini una uwezo sasa wa kuielezea bila shaka kwa nini tunaadhimisha maadhimisho yetu siku ya hiyo, siku ya Dominika. Sasa tuguse vile vile mzunguko wa Pasaka ulianzia wapi? Tunapotaja mzunguko wa Pasaka tunamaanisha tunaanza na Jumatano ya Majivu, tunakuja Kwaresma na tunakuja Pasaka yenyewe, siku ya ufufuko, na zile siku 50 kuanzia siku ya Pasaka hadi Pentekoste. Wote huo tunauita mzunguko wa Pasaka. Sasa ulianzaanzaje huu mzunguko wa Pasaka? Kama tulivyoona katika siku ya Dominika, mwanzoni kanisa liliadhimisha Dominika tu kama siku pekee ya ufufuko. Lakini mwaka 170 baadhi ya Wakristo waliona umuhimu wa kuanza kuadhimisha tukio hili kila mwaka kwa namna ya pekee, na walioanza ni Wakristo wa Asia Ndogo. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 170 baada ya Kristo, na wao walizingatia kuadhimisha ukumbusho wa mateso ya Bwana, halafu kifo chake pamoja na ufufuko wake kwa namna ya pekee mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hii baadaye ndio ikaitwa Pascha Resurrectionis. Lakini sasa kulikuwa hakuna tarehe maalum ya kuadhimisha hii Pasaka. Baadaye kanisa la Magharibi, maanake kanisa la Kilatini, likaweka siku ya 14 ya mwezi Nisan, mwezi wa Kiyahudi unaotajwa katika Biblia kwamba siku ya 14 ya mwezi ambao ilikuwa ni ule mwezi wa Nisan. Wale Wayahudi ndipo walipoanza ile walio Pasaka. Kwa hiyo nao wakichukulia hiyo kwamba iwe ndio siku ya kuadhimisha hiyo Pasaka. Lakini swali ni kwamba je, hii siku yenyewe ni ipi? Inaanza lini hasa? Kwa hiyo kukawa na mivutano na kutokuelewana juu ya hiyo siku ya 14 ya mwezi Nisan. Kwa hiyo mgogoro huo kitaalamu unaitwa Quatro Decisimus. Kwa hiyo ni ipi hasa hiyo siku? Baadaye kanisa, baada ya mkutano ule wa Nisea wa mwaka 325, wakakubali mahesabu ya kutafuta hii siku ya 14 ya mwezi Nisan, ambao walichukua mahesabu ya Alexandria huko Afrika ya Kaskazini, na wakakubaliana kwamba basi Pasaka iwe Dominika inayofuata ya mwezi mwangavu, mwezi uliokamilika wa majira ya jua kuvuka Mstari wa equator, tunaita spring equinox, yaani kati ya tarehe 22 ya mwezi Machi na tarehe 25 Aprili. Kwa hiyo kila mwaka kama utaangalia tarehe zile za Pasaka zinaangukia kati ya tarehe 22 mwezi wa tatu na tarehe 25 mwezi wa 4. Kwa hiyo walikubaliana kwamba basi ile jua linapovuka tu equator wataangalia ule mwezi uliokamilika, mwezi mwangavu uliokamilika, na Dominika inayofuata sasa ndio Pasaka. Kwa hiyo mpaka leo mtu unaweza kupiga mahesabu kabisa, hayo mahesabu ya Kialexandria, ukajua Pasaka inaangukia mwaka gani, tarehe ngapi mwaka huu. Kwa hiyo kanisa lilikubaliana hivyo na ugomvi ukaisha. Mpaka leo tunaadhimisha namna hiyo. Hatusubiri kuangalia mwezi kwa macho yetu, kwa sababu tayari mahesabu, ukipiga mahesabu yanaeleweka kwamba mwezi mwandamo ni lini na mwezi uliokamilika ni lini. Ndio maana sisi Wakatoliki tarehe zetu za Pasaka zinaeleweka, hatusubiri mwezi uandame kwa sababu mahesabu ya kitaalamu yapo. Katika huu mzunguko wa Pasaka vile vile kuna wiki takatifu. Katika wiki takatifu maana yake ni wiki kabla ya Pasaka, ambapo kuna Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na ile Jumamosi Kuu. Na lengo hasa la wiki takatifu ni kwa ajili ya kusoma maandiko matakatifu, kutoa sala, tafakari ya neno la Mungu na maadhimisho ya kina ya Ekaristi Takatifu. Katika karne ya 4, siku za maandalizi ya Pasaka zilikuwa kwa kweli ni hilo wiki takatifu. Lakini baadaye kanisa liliona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza hizi siku zisiwe juma moja tu, na baadaye ndio kikaongezwa kipindi tunachokiita kipindi cha Kwaresma, siku 40. Kwa hiyo kutoka wiki moja hadi siku 40. Na hii ilianzia huko Alexandria na baadaye ikaenea huko Syria, na katika karne ya 4 rasmi zikawa siku 40 za maandalizi kama za mfungo kabla ya Pasaka. Na vile vile kipindi hiki cha Kwaresma kilikuwa ni kipindi cha maandalizi kwa ajili ya ubatizo. Kila mara ubatizo ulifanyika ule usiku wa Pasaka, ilijulikana zamani kama usiku wa ubatizo, na hadi leo Pasaka ni siku ya ubatizo. Kunabariki kisima cha maji na wale wanaobatizwa wanabatizwa. Kwa hiyo basi, kumbe kipindi hiki cha Kwaresma kinaanza na siku ile ya Jumatano ya Majivu, ambapo watu wanapakwa majivu kichwani ikiwa ni ishara ya toba. Na zamani zile wengine walikuwa wanavaa hata magunia, wale wanaofanya toba maalum, na wanatengewa sehemu yao ya kukaa wakionyesha kwamba wao wanafanya toba. Na toba hii ilikuwa inaenda mpaka siku ya Alhamisi Kuu, wanafanya kitubio na kuondolea dhambi zao na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Na baada ya siku za 40 ndio inafuata siku ya Pasaka yenyewe ambayo ndio adhimisho kuu la ufufuko. Halafu zinafuata siku 50 kuanzia siku ya ufufuko hadi Pentekoste. Siku hizi 50 tunasema ni siku za furaha endelevu, siku za shangwe endelevu, ni siku ambazo hatuhitaji kusononeka, maana tunasherekea ufufuko wa Kristo. Ni siku tunazoziadhimisha kama Pasaka kamili, na tunasali hata katika kusali kwetu tunasema Malkia wa mbingu badala ya malaika wa Bwana. Kwa hiyo tunasema furahi Malkia wa mbingu, furahi, haleluya, kwani uliyestahili kumchukua, haleluya, amefufuka alivyosema. Kwa hiyo ni siku maalum kabisa. Hiyo ni mzunguko wa Pasaka. Sasa tuguse vile vile mzunguko wa Noeli. Mzunguko wa Noeli kawaida unaanza na Majilio, inafuata Noeli yeyote kipindi kile cha kuzaliwa, halafu inakuja Epifania. Kwa hiyo ni Majilio, kipindi cha kuzaliwa, halafu na Epifania. Huu unaitwa mzunguko mzima wa Noeli.
Katika kipindi hiki swali ambalo huwaga tunaulizwa sana sisi Wakatoliki ni lini hasa Kristo amezaliwa? Mara nyingi utasikia nyimbo zinaimbwa, Kristo amezaliwa tarehe 25 Disemba, Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba. Je, ni kweli Kristo amezaliwa tarehe 25 Disemba? Ni swali muhimu. Na wengine wanasema, hey, nyie Wakatoliki mnakufuru mnapoadhimisha hiyo tarehe 25. Ni kwamba siku aliyozaliwa au tarehe rasmi aliyozaliwa Kristo haikuandikwa kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu. Tunachofahamu ni kwamba alizaliwa, na maandiko yako wazi kwamba alizaliwa kipindi cha Kaisari Augusto, pale alipotoa amri watu wote wahesabiwe, na Yosefu na mkewe Mariamu wakaenda kule Bethlehemu, ndipo akazaliwa. Kwa hiyo tunachoadhimisha sisi sio tarehe, tunaadhimisha kuzaliwa kwa Kristu, na sana sana sisi tunaadhimisha fumbo la Kristu, kutoa mwili, Mungu aliyetoa mwili na kukaa kwetu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akatoa mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo kumbe tunaadhimisha hili fumbo la umwilisho la Mungu kutoa mwili, neno kutoa mwili na kuja kukaa kwetu. Sasa tuadhimishe lini? Sisi kama binadamu lazima tuweke tarehe. Sasa kwa wenzetu kule Misri waliweka tarehe 6 ya mwezi Januari, lakini baadaye upande wa Roma wao wakaweka tarehe 25 Disemba. Na tutambue kwamba katika 25 Disemba tayari kulikuwa na sherehe kubwa ya Mungu jua, kuzaliwa kwa Mungu jua. Lakini tunasema sasa sisi Kristo ndio jua la haki. Kwa hiyo ikawekwa tarehe hiyo, na maadhimisho haya ya Kikatoliki yakameza zile sherehe za kipagani. Ndio maana utawasikia watu kidogo wasiofahamu historia au wasiofahamu tunaadhimisha nini, nasema nyie mnaadhimisha siku ya Mungu jua. Sisi tunamwadhimisha Kristo tarehe hiyo 25 Disemba, lakini tunaadhimisha fumbo la neno wa Mungu kutoa mwili na kuja kukaa kwetu. Na kama nilivyosema, kipindi hiki mzunguko huu unaanza na Majilio. Majilio kawaida ni wiki 4. Ni muda wa kutafakari, wa matumaini kwamba Kristo atazaliwa kwetu. Lakini vile vile ni kipindi cha kutukumbusha manabii walitabiri nini juu ya ujio wa huyu Masia. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha nabii Isaya, tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mwana nani, mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunasoma ule utabiri wa kale na tunatafakari ujio wake sasa, ile siku yenyewe ya Noeli. Na katika kipindi hiki kutokana na mapokeo, ni vile vile ni kipindi cha kuandaa ubatizo. Kila mara kipindi hiki utakuta kuna ubatizo wa watoto, kuna ubatizo wa watu wazima, hasa ubatizo wa watoto kwa taratibu zamani umekuwa ukifanyika siku hii. Kwa hiyo ni kipindi cha maandalizi. Vile vile ni kipindi tunaita eskatolojia, kinatupa matumaini ya maisha ya ujio ujao. Kristo atakuja mara ya pili, sio ule ujio tu wa kwanza, atakuja mara ya pili, lakini katika utukufu wake. Kama nilivyosema, kuzaliwa Kristo umeweka tarehe 25 Disemba, na ilizima sherehe za kipagani za Mungu jua, ambao waliziita Natale Invicti Solis, kuzaliwa kwa jua lisiloshindwa. Na sisi Wakatoliki tunasema jua la kweli na jua la haki ni Kristu mwenyewe. Na baada ya Noeli inafuata Epifania, na Epifania ni kipindi ambacho tunasema ni tokeo la Bwana. Tunasikia habari za mamajusi walivyojitokeza wakaongozwa na nyota hadi wakafika pale alipolazwa mtoto. Kwa hiyo kumbe ni kipindi cha kujionyesha, Kristo anajidhihirisha kwetu.
Kwa ulimwengu, hata kwa ule ulimwengu wa kipagani. Herode hakumpenda Kristo, lakini alijidhihirisha kwetu. Kwa hiyo Kristo anajidhihirisha, nasi lazima tumdhihirishe kwa watu. Ni matumaini yangu kwamba tumepata mafundisho mazuri ya kutosha juu ya historia ya hizi siku muhimu za imani yetu. Tutaendelea kutoa ufafanuzi wa mwaka wa liturujia katika vipindi vyetu vinavyoendelea. Basi kumbe utakuwa na uwezo wa kujibu kwa nini tunaadhimisha Dominika, kwa nini tunaiadhimisha na Noeli vile vile tarehe 25 Disemba, na ni kitu gani tunachoadhimisha siku hizo za ambazo tumezitaja katika mwaka wetu wa liturujia. Niwatakie siku njema na tunashukuru mafundi wetu mitambo kwa kutuongoza kwa siku ya leo. Tumalize basi kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.